Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Maashira sada, nichukue fursa hii Karim kwa kumshukuru Karim kwa kutupa afya Karim. Hii ni ihsani yake Karim, na isimpitikie hata mmoja wetu akaona ni ujanja wake kupumua mpaka sasa au katika afya, kuwa katika afya aliyokuwa nayo mpaka sasa. Hizi zote ni rehema zake Karim ya Rabbal Alamin. Ama leo sina mengi sana. Leo nitaelezea qalbun marid. Qalbun marid ni matatizo yote yanayohusiana na tatizo la moyo. Katika maradhi makubwa na maradhi ya hatari ni tatizo la kuugua moyo, afya ya moyo. Na ndio maana tunashauriwa sana kufanya diet kwa siyam. Watu wajitahidi kufunga ayamil bidh, masiku meupe 13 au 11, 12, 13, masiku meupe. Lakini pia yaumul ithnain wal khamis, katika wiki siku zetu mbili ambayo ni siku ya Jumatatu pamoja na Alhamis. Tumekatazwa kufunga Jumapili peke yake, tumekatazwa kufunga Jumamosi peke yake, na tumekatazwa kufunga Ijumaa peke yake, labda biyaumin qablahu au yaumun ba'dahu, labda Alhamis kwa Ijumaa au Ijumaa kwa Jumamosi. Tamam. Miongoni mwa vitu vinavyoutibu moyo ni saum, na kwa sababu sisemi kiurefu na mazingira hayaniruhusu kufanya hivyo, ila tutosheke tu miongoni mwa qalbun maridh, moyo unaougua ni pressure, pressure ya kupanda, lakini pia pressure ya kushuka. Lakini tatizo jingine ni moyo kuuma. Mara nyingine mtu anakuwa na maumivu ya moyo. Lakini tatizo jingine pia ni tundu katika moyo. Ni tundu katika moyo. Funga mlango pale. Ni tundu katika moyo. Mara nyingine moyo unakuwa una tundu na inakuwa ni shida au inakuwa ni dhiki vile vile. Lakini pia moyo unaozungukwa na mafuta mpaka unasukuma kwa shida, kwa hiyo unatanuka moyo. Moyo ukisukuma kwa spidi haurudi pale pale, unakuwa unatanuka. Na moyo uliotanuka miongoni mwa alama zake ni mtu kukohoa kikohozi kikavu, kikohozi kisichosikia dawa. Hii yote hii min alamati qalbun maridh. Katika mioyo yenye maradhi, basi hizo ni katika dalili zake. Lakini pia moyo kwenda mbio, mara nyingine ni mtoto mdogo, moyo ukawa unaenda mbio. Lakini pia moyo kwa low, kupiga mapigo yake kwa chini ya kiwango. Haya yote ni matatizo. Tunazo dawa za kiasili. Miongoni mwa dawa moja imeitwa gonjwa la moyo, inaitwa qalbun maridh. Hutibu moyo mkubwa uliotanuka haraka sana na ni nzuri sana. Huzibua mirija iliyoziba, huondosha maumivu moyoni, hushusha presha. Lakini pia sambamba na yote hayo huondosha mafuta yasiyohitajika moyoni. Dawa ya kwanza ya moyo inaitwa qalbun maridh.
Lakini dawa ya pili inaitwa Majmua Alqulub. Hii Majmua Alqulubu hutibu moyo mkubwa pia, hutibu moyo wenye tundu, hushusha presha, huondosha maumivu ya moyo, huyeyusha mafuta ya moyo, huzibua mirija, hutuliza moyo unaoenda haraka, huondosha hofu na woga moyoni. Mara nyingine pia mashetani wanaweza wakawa, basi inakusaidia Majmua Alqulub. Lakini dawa yetu ya mwisho inaitwa Fuadaka. Hii Fuadaka tiba ya kushusha haraka presha, hutibu moyo pia, hutoa uchovu mwilini. Sawa eh? Hizi dawa hizi tatu zione, alafu ni dawa salama hata kama mtu ana mimba changa, hazina changamoto. In short, ni dawa salama, ni dawa baridi kwa lugha nyingine. Chukua kopo zako hizi, mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, laalla Mwenyezi Mungu akakupa afya, kwa sababu kwa dawa hizi watu wengi wametibika, na leo nimeona tu nizikumbushe, lakini zinajulikana. Hizi ni dawa nzuri sana. Yangu ni hayo, nikiwa nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni Rozana. Chukua namba hizi unazoziona zinazopita kwenye kioo cha simu, lakini na hizi ni kuoneshe, mara nyingine namba zimewekwa pale lakini bado mtu hajaziona, anasema nawezaje kumpata shekhe huyu nipate hiyo dawa? Basi hizi hapa inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kuipata kwako hii dawa iwe ni shifaa kwetu, unufaike nasi, nasi pia tunufaike na wewe. Baada ya kuyasema haya, nitoe fursa tu kila mmoja ajitahidi kumwelekea Allah, kumwomba Mungu kwa imani yake, lakini pia na kuomba kheri na kuomba pia kuepushwa na shari. Nikome hapa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.